Kitu cha kwanza ambacho nataka kukuweka alert nacho au nikupe taarifa nacho ni kwamba kitu muhimu kwa Mungu tunayemwabudu au kwa Yesu Kristo mwenyewe ni ufalme wa Mungu and nothing else. The most important thing is the kingdom of God. Na ndio maana Yesu akiwa duniani, kitu mahubiri pekee aliyohubiri ilikuwa ni juu ya ufalme. Ilikuwa mahubiri yake ya kwanza, anaanza mission ya kuzungumza ni ufalme wa Mungu. Tubuni sababu ufalme wa Mungu. Na hapo tumeona andiko linasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo concentration yake kubwa ilikuwa ni juu ya ufalme, na emphasis yake kubwa, msisitizo mkubwa ulikuwa ni juu ya ufalme. Sasa kanisa hatuzungumzii ufalme, tunazungumzia mfalme. Now you see the difference. Hatuzungumzii ufalme, tunazungumzia mfalme. Hatukuagizwa kuzungumzia mfalme, wala hatukupewa hicho, wala hata yeye mwenyewe hakuzungumzia habari ya mfalme, alizungumzia ufalme. Na ndani ya ufalme ndio kuna benefits zile ambazo unaweza kuzipata, faida, viokotezo na nini ndani ya ufalme, sio kwa mfalme. Kuna mtu ananifuata hapa? Kuna mtu ananifuata hapa? Kwa mfano, ngoja nianze kwa kusema kitu kimoja. Hata Yesu ukifuatilia kwenye mazungumzo yake na mahubiri yake, hajawahi kujitaja popote, wala hajawahi kujipromote, hajawahi kusema yeye ndio mfalme, nifuate mimi. Hajawahi kusema hivyo, nifuate kwa sababu ni mfalme. Alizungumzia habari ya ufalme na faida za ufalme. Kwa sababu wakati na tafakari jambo hili nagundua vitu vingi sana. Kwa mfano, wewe tuangalie vitu vichache, mifano michache, nataka kufanya uelewe vizuri, sawa sawa? Kila mtu hapa kama hatamani kwenda kutembea Zanzibar, basi anataka kwenda Dubai. Alright? Waulize vijana wa kisasa hawa kwamba where would you like to go? Atakwambia Dubai. Kuna nchi nyingine inaitwa Maldives, mnajua? Mnajua you know Maldives? Kuna sifa inasababisha ufanye ujue, si ndio? Hata mimi nataka kwenda kupumzika Maldives at least for a week. Vacation, si ndio? Mnanishangaa. Watu wengi wanasave hata huko Ulaya mwaka mzima, anataka kuja tu Ngorongoro. Sawa sawa? Unakutana na mzungu mwalimu amesave. Ukimuuliza mzee Tarimo pale, amekaa Ulaya, amekaa England, atakwambia how this white man anaweza kujitesa akasave kwa ajili ya kuja Zanzibar. Si mnanielewa? Kwa mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, anataka tu apate ticket na pesa ya kukaa hoteli Zanzibar. Wale watu wanakuja utalii sio kwa sababu mmesema ukija Zanzibar, sio kwa sababu wanasema tuna rais anaitwa Mwinyi. The problem tulionao ndani ya kanisa, tunamsema sana Yesu, tunamzungumzia Yesu. Yesu hakututuma tumzungumzie. Yesu ametutuma tuzungumzie ufalme wake. Kwa sisi kama Wakristo hatupaswi hata kupromote Ukristo wetu, kwa sababu Ukristo nao unaboa. Kama mnanielewa ninachosema hapo? Niliwaambia vitakuwa vigumu kidogo, najua vitakuwa vigumu zaidi. Hata Ukristo unaboa. Imagine you come to church, this is what we do. Praise and worship, toa sadaka, toa zaka, cheza cheza, hubiriwa, omba nyumbani. Every day. We need to see things. Kuna vitu as a church tunatakiwa kuviona vya ufalme ambavyo ndivyo tunatakiwa kuvizungumzia hata tukienda nje kwa wengine. Kama hatuwezi kuishi ufalme kama ufalme na kuzionyesha benefits za ufalme, unamleta nani kwa Yesu? Sisi hapa kama Living Water we have to change. Lazima tubadilike. Lazima sisi tutafute kuwa watu wa ufalme, alafu tuzipate zile faida za ufalme and then tutoke nazo. Alafu unakutana na mtu unamwambia no, achana habari ya Yesu, achana habari ya nini, tuzungumzie ufalme. Anasema ufalme ni nini? Ndio maana hata Yesu alipozungumza ili watu wamfuate hakujitaja, aliwaambia vitu benefits. Anawaambia kwa wale wanafunzi, follow me and I will make you fishers of men. Unaona hii statement itakufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. It makes sense.
Alafu inaleta mashaka kwenye akili ya mtu. Anasema no, I need to know more about this. Nataka kujua zaidi ya hiki kitu. Anataka kunifanya mvuvi wa watu. Navuaje watu? Hawakai kwenye maji hawa. Na ukumbuke anazungumza na wavuvi. Sasa wewe unakwenda kwa watu wa dini, unawaambia kitu gani kipya? Show them the benefits of the kingdom. Come on, nasema na mtu hapa. Sasa sisi inabidi tuende deeper kwenye maandiko na kujua jinsi ya kuishi ndani ya ufalme. Alafu tuzichomoe zile. Juzi nimezungumzia siri za ufalme, si ndio? Nilitoa tu hints kidogo, sikufafanua sana. Lazima tuwe na vitu vya tofauti. Kanisa la sasa liwe tofauti na kule ambako tumetoka sisi, ambako hata sijui walikuwa wanatufundisha vitu gani mpaka leo. Mpaka leo sijui nilichokuwa nafundishwa. Tulikuwa tunaenda kanisani, by time tunaokoka, mchungaji akisimama hapa anasoma andiko moja, alafu anasema Yesu, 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 Yesu alikufa, Yesu alikufa, sababu mpiga. Anaanza kulia na watu wanalia mle kanisani. Mimi always nilikuwa najiona siko kiroho kwa sababu ilikuwa ngumu sana mimi kulia. Nilikuwa naona wanaolia ndio wako spiritual. Na baada na ibada imeisha, you go back home. Alafu tena angalia discipline ilivyokuwepo. Mnaenda nyumbani mnakula, mnarudi jioni. Tena watu walikuwa ukiona unachelewa time saa 10 ile ibada saa 10 unakimbia. Waambie watu warudi jioni hapa leo uone. Waambie warudi jioni. Sema leo ndio siku ya kutembelea ndugu. Hey. Wokovu juzi nimewambia wokovu hauna, barikiwa sana, barikiwa. Wokovu hauna ugumu roho kwenye roho. Kuokoka roho it's very simple. Namkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu kuanzia leo. Umeokoka. Kitu kigumu kinakuja ni kufanya upya akili. Akili. Kanisani watu hawana akili. Watu wengi hawana akili. Nao sikiza, linatoka ni jamaa huko hapa pupu limetokea huko, limeokoka safi. Pupu limenena kwa lugha. Pupu limeombea watu wawili watatu. Pupu limeanza kanisa, linaanzisha maombezi pupu pupu pupu. You are not making people disciples of Jesus. Unajua Yesu akasema nendeni mkawafanya watu kuwa wanafunzi. Hatukutumwa kutengeneza watu kuwa Wakristo. Wala sikuambiwa nikupeleke mbinguni. You understand? Sio kazi yangu kukupeleka mbinguni. Nikisha kufanya kuwa mwanafunzi, siku akija kukuchukua, he knows where to place you. He knows where to take you to. Himself knows. Tuzungumze juu ya ufalme. Lakini kwa nini hatuzungumzi juu ya ufalme? Ni kwa sababu hatujauishi ufalme. Kama hujauishi ufalme, unapata wapi ushahidi wa ufalme kuwapa watu? Sababu watu inabidi tuwalete ndani ya ufalme wa Kristo, yes. Lakini wewe umeuishi ufalme, unazo sio tu kuzijua faida za ufalme, ne, unazo. Ndio maana ni ngumu sana, imekuwa ngumu sana Wakristo kuhubiria ndugu zenu wanaowajua. Nataka tuwe wa kweli hapa. Unatoka na kumhubiria jamaa ambaye mnafahamiana au ndugu yako mnafahamiana, anakuuliza ili nipate nini? Maana anakujua wewe mwenyewe uko broke tu, hamna kitu. Unanuka kajasho. Unanipeleka wapi? Na mimi nikanuke jasho? Lazima, unajua, ngoja niwaambie ukweli. Ninarudia kusema statement ambayo wanaisema na siombee excuse, nisikilizeni. Kukaa ndani ya Yesu, kukaa kanisani umeokoka, miaka inaenda no change, miaka inaenda no change, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, you are the same. Wewe ni mpumbavu tu. Inabidi ubadilike kiroho na kiuchumi na kiafya. Everything has to change. Yesu anafanya kazi gani kwenye maisha yako? You need to change. Gradually unaenda unabadilika. Sisemi ni siku moja, it's a process. Angalau rohoni basi umeenda mbele. Mwilini haijaonekana, hata rohoni. Ndio maana Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia Gayo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Lakini kama roho yako ilivyofanikiwa. Kama roho yako ilivyofanikiwa. Because he was in the kingdom. Kwa ana deserve mafanikio. Isibaki tu kwenye maombi kwamba kila ninachoshika baba kinafanikiwa, tuonyeshe. Wakati unajua hata mwenyewe kile ukivishika vinanyauka, unajua kwa nini vinanyauka? You are not a child of the kingdom.
You are not real in the kingdom. Wewe sio halisi kwenye ufalme. I'm talking about the kingdom. And this is my message. Naeleweka? Hata mkiwa na huzuni mimi naendelea kusema tu. I don't care unafurahia au ufurahii, unaelewa uelewe, utaelewa mbele. Tumezoea mafundisho ya ajabu sana. Sio mafundisho ya Kristo mengine. Siku za mwisho, achana nazo. Achana na siku za mwisho. Achana unabii wa siku za mwisho, si nini kitu, achana na hivyo vitu. Fungua yo Mathayo 6:30, Mathayo 6 nipe 33. Mathayo 6:33 nipe. Ati labda niwape andiko kidogo, nitaonekana nahubiri Injili. Bali utafuteni kwanza. Listen. Seek first. Seek first. Kitu cha kwanza unatakiwa ukitafuta ni nini? Come on, talk to me now. Ni nini? Seek first. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Seek first. Tusiende tusiwe na papara. Utafuteni kwanza ufalme. Kwanza utafute. Unajua mimi nilikuwa ninajaribu kufuatilia Yesu akizungumza na wanafunzi, nilikuwa najaribu kuimagine hivi Yesu alikuwa anaruka ruka, wanaruka ruka kweli? Ilikuwa darasa. Yesu alikuwa anatengeneza madarasa, anafundisha wamekaa kama hivi madarasa. Sisi gospel kwetu ilionekana ya maana mpaka watu wasimame kwenye viti. No, I want this to sink. Hii nataka izame. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Alafu na hayo yote mtafanya nini? Na hayo yote mtafanya nini? Now listen, nisikilizeni. Mungu anajua tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, eh? Kwani 34 anasemaje? Hebu 34 anasemaje kwani hapa? Hebu nione kama inasema kitu cha maana au niachane. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku moja maovu yake. Listen, wewe you sit here for instance, eh? Hapa una plan. Sio kitu kibaya kuplan, lakini seek first the kingdom. Mungu anajua tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, tunahitaji hiki, tunahitaji kile, lakini anasema hivyo vyote mtazidishiwa. Yaani hivyo sio vya kuhangaikia. Kuna kitu cha kupambania, alafu hicho kinazaa vingine vingapi? Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Utafuteni kwanza ufalme wake. Anasema na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yo mangapi? Houses, nyumba, pesa, biashara itashamiri tu, anything. Yaani unakuwa mtoto wa mfalme. Wewe ukishakuwa ndani ya ufalme wa Kristo, wewe ni mfalme. You are a king. Wewe ni ufalme, wewe ndio ufalme. Kwa watu wakikuona wanaona ufalme wa Mungu, si ndio? Wakikuona wanaona ufalme. Wakikuona wanaona ufalme. Kwa mtu akikugusa ameugusa nini? Ufalme. Kwa chochote unachokifanya lazima kichangamke. Yaani wewe unachangamsha, wewe ndio chumvi, wewe ndio kila kitu. Haleluya. Nasema haleluya. Kila kitu lazima kiline up kwa sababu ufalme umesimama. Katika maombi yako omba sana Mungu afungue akili yako uelewe ufalme wa Mungu. Au tuanze nyuma, anza mstari wa 30 30 pale, au tuanze pale nyuma waone kwa nini anasema maneno. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Hawezi kuwavika nyie, kwa sababu hivi vitu vitajipa tu, vitakuja. Naelewa ninachokisema hapa? Alafu anasemaje tena mstari wa 31? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa nini tusisumbuke? Mstari unaofuata anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji yote hayo. Anajua. Anajua. Kwa hiyo inachofanya tuwe tofauti na wao ni kwamba sisi haya hatusumbukii, haya yanakuja tu. How? Mungu anajua.
Lakini anasema tafuteni kwanza nini? Sawa sawa. Watoto wa ufalme. Hebu ngoja niwaulize. Pale Uingereza mzee Tarimo, pale Uingereza kuna malikia, si ndio? Kuna familia ya malikia mzee, si ndio? Uliwahi kuona mtaani wanazurura? Uliwahi kusikia wana njaa? They can't. Kaa tu baba. Unajua siku moja mtoto wa rais wa Urusi alikuwa anapita na dereva, anaendesha dereva yake amekaa nyuma anaangalia. Sasa akaona foreign ya watu wengi sana, akamuuliza dereva, wale wamepanga mstari wa nini ule? Akasema hamna mikate, kuna uhaba wa mikate. Akasema hamna mikate, si wale keki. Umeelewa si umeelewa? Si wale kama hamna mikate si wale keki. Yaani yeye sio shida, anaweza kuswitch tu, akala keki, akala mkate, si ndio? Hajui kwamba keki ni gharama zaidi kuliko nini? Mkate. Hajui hiyo kitu. Mwana wa mfalme huyo. Sasa mtoto wa mfalme gani? Unafanana na wale jamaa? No. No. Ndio maana Yesu siku zote hakujizungumzia yeye, alizungumzia ufalme kwa sababu ndio unaovutia. Watu wanataka kujua habari ya ufalme huo, sio habari zake. Sababu walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo wakuu wa dini, na wewe unakuja tunakuona jamaa jamaa fulani mtaani hapa. Kwanza Yesu asingejisifia sababu wamemuona amekuja kwa mtu maskini seremala yule. Kwa Yusufu pale, sio wanamfahamu? Katoto ka yule seremala kanatuambia nini? Kwa hiyo inabidi afanye kitu cha ziada cha ufalme waweze kumuelewa. Si mnanielewa ninachokisema hapa? Haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Lazima tuende, watoto wa Mungu nisikilizeni. Ninasema haya kwa maumivu kwa sababu ninajua you people hamfaidiki na wokovu. Hamjafaidika na wokovu. Kuna kitu zaidi ya unachokiona. Kuponywa tu maumivu haitoshi. Lazima tuonyeshe kwamba sisi bwana ndani ya ufalme, ukiwa ndani ya ufalme kila kitu kinaenda fresh. Watu hawataki mtu, wanataka vitu. Huwezi wewe ukakaa pale, hata kama umetengeneza duka lako huko ndani vizuri, una vitu vizuri sana ndani ya duka, umeweka nguo nzuri, vitu safi kabisa, alafu wewe huku ndani, alafu ukaanza ukaweka mlango mzuri kama ule pale, unaenda shu shu, eh? Alafu ukaanza kuambia watu nina mlango, njoo uone mlango. Wakiingia sio wanaangalia mlango wanaondoka. Lakini waambie ndani nina bidhaa. Wanataka bidhaa, sio mlango. Ndio maana watu hawamtaki Yesu. Kwa taarifa yako, watu wanataka kuna nini mtu akiingia ndani ya Yesu. Kama unasema na mtu mahali hapa, watu wanataka kujua kuna nini nikiingia ndani ya Yesu, kuna nini huko? Ndio kwenye huo ndio ufalme. Kuna nini ndani ya huko huko nikishaingia? Okay, nikisha ndani ya ndani kuna nini huko ndani? That's what people want to know. That's what people want to know. Na hicho ndio kinatakiwa, watu wanataka kujua kuna nini. Lazima waonyeshe, maana kule tukiingia hatuugui. Ni huwa nikisema hii statement, kila mchungaji huwa ananipinga nikisema hivi. Every pastor, every bishop, everywhere I preach huwa anatoa ushuhuda. I don't get sick. Brian, come here. Kimbia. At the age of 32 now, muulizeni huyu Brian kama aliwahi kuniona niko hapo chini, I'm sick. Ask him. This is my son, ask him. Kwa nini? Nilijua siri ya ufalme kwamba ukishajua alichukua udhaifu, sawa sawa, na akaniponya magonjwa yote. Lini? More than 2000 years ago. Anasema japo alikuwa tajiri wa vyote, aliachana na utajiri, akachukua umaskini wetu akauvaa, akachukua utajiri akatupa. Utajiri uko wapi? Why? Jiulize, kwa nini unakuwa maskini? Kwa nini huna pesa? Why you don't make money? Why? Onyesheni watu benefits. Grow into the kingdom. Grow in the kingdom. Kuwa ndani ya ufalme, kuwa. Alafu anze kuona hata ideas za biashara. Ideas za biashara. Ukiwa ndani ya ufalme unaona ambavyo wajinga hawaoni. Unaona opportunities. God bless you. Unaona fursa. Huwezi kuona fursa mtaani. You have to be in the kingdom. Wewe ni mtoto wa ufalme. Ufalme unasema nini juu ya fursa? Fursa sio lazima zitangazwe, sina nani wale wanatangaza fursa. No, wajasiriamali sio whatever. No, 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 no. Wewe mwenyewe una create ideas kutoka ndani yako sababu wewe ni mtoto wa ufalme. Ufalme lazima ukwambie ideas zilizo za nani makorokoro yote. Fursa zote uzijue. Na unachagua, I will go for this. I will pursue this one. And whatever you pursue, it will be a success. Unaweza kuwa na duka la pipi. Nimeona Mlimani City kuna duka la pipi. What Wana fursa. Wewe umekaa hapo unasema sina mtaji. You must be very stupid. Una idea wewe. Utapataje idea? Once you are in the kingdom, ufalme utaanza kukupa ideas what to do. Si mnanielewa? The problem sio mtaji. Problem ni kichwa yako. Kichwa ikiwa na ukungu, barikiwa. Kichwa ikiwa na ukungu huwezi kuona. Haleluya. Hivi kwa mfano, hii miwani niliyovaa unajua ina lens, sawa? Lens ikiwa chafu naona? Huwezi, lazima uisafishe. You can't be clean unless you are in the kingdom. You won't be the same. Sema tatizo uokovu mmeuchukua vibaya, mmeuchukua kidini dini, kimazoea zoea sana. Wahubiri wanahubiri vitu ambavyo haviko duniani, mbinguni wala kuzimu. Mimi kilichokuja kunishangaza through the Bible, when I go through the Bible, I don't see Jesus promoting himself. Na instructions zake hazituambii tumpromote, zinatuambia to promote the kingdom. That's where the benefit is, not me. I'm just a door. I'm just a way to the kingdom. Hebu nipe Luka 16 mstari wa 16 na 17 hapo haraka haraka. Torati na manabii walikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Unajiingiza kwa nguvu, you have to push in. Tangu wakati wa Yohana ni habari ya ufalme, habari ya Torati, achana. Anasema tangu wakati wa Yohana kila mmoja ana press in the kingdom, the good news of the kingdom. Now everyone is pressing in. You have to press in kwa nguvu, you have to press in. Sio kitu lele mama. Sometimes unajua, kwa mfano, this is the program I have nowadays. Nikiwa nyumbani kwangu kule, nikiwa hivyo naamka, nikiamka saa 9, lakini 1 hour at least 1 hour 2 hours. Unajua watu wengi sana wanaomba, sio wakiamka usiku, which is very good. Kama unaweza kuomba usiku, omba. Lakini nimekuja kugundua watu wengi sana hawana muda wa kusoma Biblia mchana pia. Si mnanielewa? So you wake up at night, read, try to read, alafu omba pia kidogo, lala. Lakini make sure you read the Bible. Read the Bible. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Usihangaike sana na mambo magumu. Anze kama mnafuata programu ya Kevi, alafu unataka kujiongezea zaidi. Unajua hata mpira, mchezaji wa mpira hawezi, mazoezi ya kocha peke yake hayatoshi. Lazima una mazoezi yako pembeni. Ukisema hicho wanasema cha dunia, wewe unaishi wapi? Kute mchungaji hana hobi yoyote. Ukizungumzia mpira dhambi. Wewe kila wakati ni mnuno, yeye tunatafakari nini neno? Limo. Hebu acheni hizi bwana. Hebu acheni hizi jamani. You have to enjoy life. Haya maisha jifunze kuenjoy. The other time nimewaambia hapa, si ndio? Learn to enjoy life. The kingdom gives you to enjoy. Hallelujah. Yes, I'm happy. Hebu tuangalie maandiko mengine. Mathayo 13:44 mpaka 47. Mathayo 13:44 mpaka 47. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Unasikia maneno hayo? Nani hataki kupata hazina kwenye maisha yake? Treasure. Wale Wafaransa wanasema trésor. Ha? Anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Kumbuka imesitirika, maana yake imefichika. Si mnanielewa? Sio kitu cha kuokota njiani hiki. Sio kitu kinatokea tu hivi. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vingapi? Vyote, alinunue shamba lile, aipate hazina. Ananunua the whole land kwa ajili ya hazina ile, anauza vitu vyote. Ndio maana ukisikia kwa mfano watu wanataka kwenda Marekani, Amerika, kakao mkubwa na Pastor Naomi anaishi Marekani, alihamia Marekani. Pale pembeni kwa kina Naomi kuna nyumba alinunua rafiki yangu mmoja, yule dada yule kwa mbunge yule dada yako yule Mwanjelwa. Ile nyumba ilikuwa ni ya kakake na Naomi. Sawa sawa? Alipata green card ya kwenda Marekani. Ukipata green card you become American citizen.
Tunaelewana hapa? Unakuwa American citizen, unapata benefits zote za America. Everything ambayo Marekani anapata na wewe unapata, watoto kusoma, everything. Yule bwana alipopata green card aliuza kila kitu hapa Marekani, moto. For you to get the kingdom, which is like a treasure, you have to sell everything. Mtu yuko hivi, hatabasamu, hacheki, hashangili, hata mene. No, hatari sana. Haleluya. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na nini? Na hazina iliyostirika katika shamba. Alipoiona huyu jamaa akasema, no, let me hide it, ili huyu mtu mwenye shamba asije akajua kwa nini nimetaka hili shamba. I have a friend of mine ambaye tulienda, alisema tukatafute shamba, anataka kununua shamba, tukaenda mahala, akataka kununua mahala, akasema lakini hilo liache. Nikamwambia nunua hili. Akasema hili, akasema hili la bondeni zuri, kuna mtu hapa, kuna maji chemchemu, utalima, utaninyunyizia maji huko kukavu, nunua hapa. Sasa hivi ananishukuru. Nikamwambia hii ni treasure. Treasure. Hazina. Angalieni jamani, wale watu wanaokwenda migodini wanatafuta hazina. There is danger. Where ukishajua kuna hazina, uangalie hatari. Ndio maana unaona pale Marekani na Mexico kuna unajenga mpaka, wanakinga wa Mexican wasi cross kwenda kule, kwa sababu wameshaambiwa kuna maisha kule. Hallelujah. Kuna maisha. So they cross, wanapita jangwani, hawajali kugongwa na nyoka, they just want to enter in the ufalme wa Mungu unatafutwa kwa nguvu kwa sababu kuna maisha. Ngoja niwaambie wapendwa, unataka kumuona uona ushindi na mafanikio, get into the kingdom. Seek the kingdom. Hii Biblia soma kama unashindana, tafuta, pray, practice it. Iwe kwenye maisha utaona. Mbona mambo yananyoka tu? Haya na hata maneno yanakuelewa haya. Ndio maana Yesu anaomba, angalia Mathayo, utasoma mwenyewe mistari mingine. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 pale. 11 anasemaje? Ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufanye nini? Ufalme ufanye nini? The kingdom. Anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali. Angalia kitu cha kwanza unamtukuza, cha pili kingdom. Kingdom. Baada ya kingdom anasema nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko wapi? That means that heaven should be here. The heavens should be where? Hapa. Children of the kingdom. Sio watu wa kawaida. Muda umeniishia lakini sasa ya Luka 22 29 mpaka 30. Luka 22 29 mpaka 30. Ngoja tuone kitu. Twende hapo. Anasema mimi nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi. Mimi ninawawekea ninyi ufalme. I confer to you the kingdom. Nawawekea ufalme kama baba alivyonipa ufalme. Tunawekea ufalme. Wewe ni ufalme. Sema mimi ni ufalme. Sasa ufalme ni kama nchi, useme Tanzania, si ndio? Lazima kuna namna ya kuingia humo ndani. Na tumewekewa njia ya kuingia. Safi kabisa, njia nzuri kabisa ya kuingia. It is here. Anasema Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Now listen. Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Asipozaliwa mara ya ngapi? Lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ndio njia. Sawa sawa? Hapo ndio inapoanzia hapo. Unazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa, kwa mfano mimi sikutafuta kuwa Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Nilipozaliwa tu ni Mtanzania. Kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Sasa na wewe ili uwe mwana wa ufalme, unazaliwa ndani ya ufalme, you become a citizen in the kingdom. Unazaliwa tu. Simple. Unazaliwa. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Ufalme tunaozungumzia ni ufalme wa ulimwengu wa roho. Unazaliwa katika roho, you become a citizen. Na ukishakuwa mwana wa ufalme, unakuwa mrithi wa vitu vyote vya ufalme. Vingapi? Vyote vya ufalme.
Ndio maana walokole kuna maombi mnaomba yanatia huruma sana, ya kung'ang'ana, ya mateso, ni nini? Kufunga na kuomba, kufunga sio adhabu. Kufunga sio swala, sio kujiadhibu. Na wala kufunga hakumbadilishi Mungu. Kufunga kuna kubadilisha wewe. Unataka tu kustrengthen ushirika wako na nani? Na Mungu. Unataka kuimarisha ushirika wako na Mungu. Haimaanishi Mungu anabadilika. God is the same whether unafunga au haufungi. Kama kuna jambo halikuwezekana kabla haujafunga, alafu likawezekana baada ya kufunga, sio kwamba umemconvince Mungu, no. No. Na sio kwamba Mungu amebadilika, no. Ni wewe umebadilika. Maana yake imani imeongezeka. Kwa sababu tunayaweza mambo kwa imani, hatuyaweza kwa sababu Mungu anayafanya. Mungu ameshafanya yote. Sasa wewe unayachukuaje yale mambo? Inategemea imani yako, faith. Nasema na mtu sawa sawa hapa? Nasema na mtu sawa sawa hapa? Haya, yanakuelewa sawa sawa? Yanakuelewa. Ndio maana Yesu anasema hivi, angalia kwenye Mathayo 18 mstari wa 3 na 4. Mathayo 18 mstari wa 3 na 4. Kuna kitu hapa, you have to understand this. You need to understand this. Yes. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Msipoongoka mkawa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Alafu anasema nini? Anasema basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ajinyenyekeshaye, anajishusha. Sasa problem ni kwamba in the church we all know everything. Hapa mstari wa 3. Angalia neno, anasema hivi. Mstari wa 3 anasema, akasema amini amini nawaambia, msipoongoka, msipofanywa akili upya, mkao kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mkiwa kama vitoto. Watoto they accept everything. Hata ili jina maji, haya si ni maji. Ndio maana hawajui kutamka maji. Unaomba kunywa ma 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 ma. Kwa mtoto anakuwa ma mpaka aje kujua maji baadaye sana. Yeye ana accept tu vitu. Unataka kuwa mtoto wa ufalme, unataka kuona nguvu ya ufalme ndani ya maisha yako, kuwa mnyenyekevu. Watoto they do anything. Watoto they are free. Watoto hawajui kuna hatari. Wewe unajua mpaka hatari. Watoto wanajua we are safe. Wakiwa nyumbani, so long as dad and mom they are here, I'm safe. I'm safe. Na nyonya tu hapa, I'm safe. Lakini ndani ya kanisa kumekuwa na shida. Everyone anajua, much know, people know, they have the spirit of God. Huyu mtumishi anaenda kwa lugha na mimi naenda kwa lugha. So, wapi? Sikiliza, kuna order. There must be order. There must be order. Mungu ni Mungu wa utaratibu. There must be order. Ufalme una utaratibu. You can't just be a child of the kingdom. There must be utaratibu. Yanakuelewa haya? Fuata utaratibu. Ndio maana sikiliza, kwa mfano ninamteua huyu binti kuwa kiongozi wa cell. Wewe member kwenye cell, mheshimu. Unaweza kuwa umesoma kuliko yeye, una pesa kuliko yeye, una mjumba, una mgali. Huyu anakuja na kanda mbili chafu, mpokee, msikilize, mheshimu, utafanikiwa wewe. Order. Ufalme una utaratibu. Huwezi kuishi shagala bagala. You must follow order. Kwenye timu ya Praise and Worship, asante. Kwenye timu ya Praise and Worship mna leaders, si ndio? Who is the leader? Nani kiongozi wenu? Nuhu, njoo. No. This young man. Sasa tufanye kitu kimoja. Huyu kijana yeye, hapo kuna watu wana madigrii hapa. Si ndio? Wengine wana sheria, si mawakili hapa, wengine si nani hapa, maengineer si vikorokoro gani. Lakini this is the leader. Huyu ndio akiwaambia saa 9 you have to be there. Kwa akikukemea, akikwambia sitaki umcheze, mwambie sorry, samahani, utavuka. Lakini kunaambia hivi kunifanyia hivi wewe kama nani? You won't go to anywhere. Respect the office. Sio age, sio chochote. Sio elimu. Ni nafasi, unyenyekevu. Msipoongoka mkawa kama vitoto, you won't get to anywhere. Vitu vingi sana vinakwamisha walokole. Ujuaji mwingi. Unaweza kuwa unajua kufundisha kuliko mimi, yes. Lakini ni fursa yangu sasa, nafasi yangu mimi. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu mahali hapa.
Leo nimekuwa very slow kwa sababu nafundisha kitu very sensitive. Wakolosai 1:13 wataelewa vizuri labda. I don't know. I'm trying to find a way to make you understand kwa sababu the thing is long, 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 long. 1:13 pale anasemaje? Wakolosai 1:13, ongezea ongezea tu hivi bonus track. Wakolosai anasema naye alituokoa katika nguvu za nini? Na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo. That's where you belong. That is where you belong, kwenye ufalme. Tumehamishwa. Ukiokolewa unahamishwa. Usiishi, ndio maana nasema usiishi kama wa mataifa wanaendavyo, kwa sababu you don't belong to that world, to the world. Kwa hiyo una belong kwenye ufalme wa Mungu. Tabia lazima ziwe tofauti, mtindo wa maisha uwe tofauti. Wana wa ufalme wana behaviors zao, si ndio? Sio tabia za ajabu ajabu humu ndani kanisani, kwa sababu wewe sio mtoto wa tabia hizo. Behave kama tabia za huku zinavyotaka, si ndio? Yeah. Siku moja nimesema hapa ka statement kama hujaolewa unavaa nguo kama za mama. Kali spread sana. Yaani watu mnapenda vituko. And I don't know how that came and it just came. Na nikaisema hapo na nini, okay. It was good. Lakini sikutegemea kama ndio litakuwa fundisho. Sasa kusema vile sikumaanisha watu wavae uchi. I didn't mean that. Unavaa kwa staha, lakini binti, si ndio? Kijana hivyo. Ukimuuliza mke wangu atakwambia nilipokuwa kijana nilikuwa najipenda sana. Nilikuwa najipenda sana na nilikuwa napenda nilikuwa nanyosha nguo. No, no, be smart. Tunataka kwenda kuhubiri Kristo, tumuonyeshe Kristo na maisha yetu pia, sio? Yes. Yeah. Yamekuelewa? Mwambie jirani yako mimi ni mtoto wa ufalme.